Mimi nianze tu kwa kuwapongeza sana walioandaa shughuli hii, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na timu yako, wadau mbalimbali wa taasisi mbalimbali mlio hapa, lakini nawapongeza zaidi wananchi ambao wamefika kupata huduma hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umeeleza hapa kwamba hii ni maelekezo, lakini ningependa kusema serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwa uongozi wake kuwa watumishi wa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Na hali unayoiona hapa, wengi ni wananchi wanyonge ambao kwao kufika maeneo mbalimbali kuja kupata huduma ni changamoto. Kwa hiyo mmefanya kitu kizuri sana, mmetafsiri maono ya Mheshimiwa Rais wetu kutoa huduma kwa wananchi wanyonge. Wananchi wamependa huduma hii na wameomba kwamba huduma hii ifanyike mara kwa mara, na mimi nakubaliana nao, na kwa sababu wenyewe ndio waajiri wetu, mimi nawaagiza fanyeni matukio kama haya ya kutatua kero za wananchi mara kwa mara. Lakini vile vile nitoe agizo, mafanikio yaliyopatikana hapa basi na wilaya nyingine zote zitayarishwe utaratibu kama huu, tuhakikishe kwamba tunatatua kero za wananchi. Nimefurahi zaidi kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa. Tuna taasisi za serikali, lakini tuna taasisi binafsi, na wote tumejumuika hapa kutoa huduma. Utaangalia kwa mfano, unakuta mabenki yamekaa sehemu moja, unakuta kama NIDA iko pale jirani, RITA iko jirani, pamoja na huduma nyingine. Kuna makampuni ya simu. Hakuna ushindani. Kikubwa taasisi zote zilizo hapa, hata kama zinafanya biashara aina moja, lengo lao kubwa ni kuondoa changamoto kwa wananchi. Kwa msingi hiyo utaona kwamba maslahi yao yamekuwa nyuma, wametanguliza mbele maslahi ya nani? Ya wananchi wanyonge, ambao ndio msingi wa serikali iliyo madarakani. Niwahakikishie tu kwamba hili sio zoezi la wakati mmoja, ni zoezi ambalo ni endelevu. Na kwa wilaya ya Temeke nimeambiwa hapa ni siku 7 na Mwembe Yanga ni siku 7. Wananchi tujitokeze ili tuweze kupata huduma hii. Mabenki yako karibu, taasisi ziko karibu, kwa hiyo uendi mbali, unapata fomu yako unajaza hapa, kama inahitaji malipo unaenda kwenye benki pale na unachukua, na unaambiwa ndani ya muda gani uje upata huduma ile, utakuwa umekamilisha. Lakini niwapongeze wale wote ambao tumeshiriki, kwanza kuja na ubunifu huu ambao tumefanya, lakini pia tumeweza kushiriki kutoa huduma kwa wananchi wetu. Hili ni funzo kwamba ili tufanikiwe basi tuwafate wananchi kule walipo. Na najiona fahari kuwa katika utaratibu huu ambao unatatua kero za wananchi. Wananchi wamefurahi, na kama wananchi wamefurahi, basi hata sisi watumishi wao tumefurahi zaidi kuona kwamba wale ambao tunawahudumia wamefurahia utaratibu ambao tunaenda nao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Endeleeni kutoa huduma, na kubwa ambalo mmesema, sehemu hii ni tofauti kidogo kidogo na sehemu nyingine ambazo wamefanya matukio kama haya. Nadhani la kwanza hapa. Hapa unakuja unaondoka na jibu, upewi tarehe, na hili ni zuri, limenifurahisha. Endeleeni hivyo. Baada ya kusema hayo, nawatakia shughuli njema mlioandaa wote, na washukuru. Kwa wale wakuu wa taasisi, hongereni sana, na wale ambao mmewakilisha, basi mpeleke salamu kwamba uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya, uongozi wa serikali unawapongeza kwa jitihada hii mliofanya. Nawashukuruni sana, asanteni.